Wa min alamati saada, na miongoni mwa alama za kutaka kumjua mtu, je, ana maisha mazuri katika hii dunia, husnu akhlaqihi ma'al ikhwan, ni pindi unapomuona mwanadamu yule anaishi vizuri na jamii iliyomzunguka. Utakapomuona mtu anawafanyia uzuri ndugu zake, anawafanyia uzuri majirani zake, anawafanyia uzuri marafiki na jamii iliyomzunguka, akawa anaishi nao vyema kwa tabia ambazo ni nzuri alizokuwa nazo, basi tambua huyu mtu yuko na maisha mazuri. Lianna husna alkhuluqi, kwa sababu tabia njema, thaqilun fil mizan, zinakuwa ni nzito katika mizani yake siku ya Kiyama. Wabihi yaksibu alabdu quluba nnas, na tabia njema ndiyo ambayo inavuta nyoyo za watu. Ukiwa na tabia nzuri, bila shaka kuna watu ambao watahitaji kufanya urafiki na wewe. Kwa sababu gani? Kwa tabia zako nzuri ulizokuwa nazo. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Allah anamsifu mtume wake Muhammad akimwambia, na hakika yako wewe Muhammad uko juu ya tabia nzuri, ya kwamba mtume wangu wewe tayari mimi nakupa tiketi kwa tabia Muhammad. Wewe uko juu ya tabia nzuri. Hii ni Suratul Qalami aya nambari 4. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema mtume rehma na amani zimshukie yeye, innama bu'ithtu liutammima saliha al-akhlaqi, hakika si vinginevyo mimi Muhammad nimetumwa ulimwenguni kuja kukamilisha tabia zilizokuwa njema. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad, utaipata kwa nambari 273. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2833. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, wa sahibul khuluqi al-hasani, na yule mtu mwenye tabia njema, yuhibbuhu nnasu, watu watampenda. Ndivyo inavyokuwa Sheikh. Hata wewe mzazi ukimuona mtoto wa jirani yako ana tabia njema, ana tabia nzuri, mara nyingi unamwambia mtoto wako, wamuona mtoto wa jirani, mashallah, kukiadhiniwa tu yuko msikitini, siku ya madarasa yuko madarasa, siku ya shule yuko shule, akitoka akimaliza shughuli zake unamkuta nyumbani anajisomea. Na kuomba mwanangu, hebu chukua tabia za mtu fulani. Unaona sasa, yote yale ni mapenzi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya zile tabia nzuri za yule mtoto alizokuwa nazo zimekusukuma uweze kumpenda yule mtoto, na wewe unamwambia mtoto wako aige tabia na mwenendo wa mtu fulani. Wayasaadu bihim kama yasaaduna bihi, na vile vile watakuwa wanafurahi kama wewe jinsi unavyokuwa unafurahi kwa wao unapokuwa na tabia zilizokuwa nzuri kwa wenzako. Wasuul khuluqi, na tabia iliyokuwa mbaya na chafu, sababun, ndiyo sababu linufrati nnasi wa adaihim, watu kukukimbia na kukuona wewe ni adui. Ni kweli si kweli Sheikh? Ukiwa na tabia chafu Sheikh, msikitini wewe ndio mwizi wa viatu, sawa? Ukija nyumbani mamako saa zote analalamika, Sheikh, fulani ashanichukulia 2000 zangu Sheikh, saa zote. Ukiwa na tabia chafu na tabia mbaya, watu lazima wakukimbie Sheikh. Wakikuona tu wanasema balaa hilo. Kila mmoja anafanya nini? Anakimbia Sheikh. Hii sio tabia nzuri wapenzi katika